Mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA Nyanda za Juu Kusini imekabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa chuo cha ufundi Moravian Mbeya kwa nia ya kuboresha mafunzo ya fani ya mapishi na uhazini. Akisoma taarifa mbele ya mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika, mkurugenzi wa VETA Nyanda za Juu Kusini Justin Ruta amesema lengo la VETA ni kuhakikisha mafunzo yanatolewa kwa ufanisi.
Mamlaka imenunua vifaa mbalimbali vya kuendesha mafunzo katika chuo cha Moravian kwa ajili ya fani mbili, fani ya utayarishaji chakula na fani ya TEHAMA ambayo inahusiana uhazili na masuala ya kompyuta. Vifaa hivi vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Vifaa hivi ambavyo utavikabidhi leo vitakiwezesha chuo hiki kuendesha mafunzo kwa ufanisi zaidi na kuweza kuhitimisha vijana wenye ujuzi zaidi na kuwawezesha kutoa mchango mkubwa kwa taifa letu kwa kujiajiri wenyewe au kuajiriwa. Aidha, vitawezesha chuo kutoa mafunzo mpaka daraja la 3 la ufundi stadi kwa vijana na kuwawezesha kuendelea na mafunzo ya daraja la 4 ambapo watapata ujuzi zaidi wa uendeshaji hoteli kadhalika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika ameipongeza VETA kwa kutoa msaada huo ambao utaboresha mafunzo na kuwataka viongozi wa kanisa la Moravian kuvitunza vifaa hivyo na watoe mafunzo bila ubaguzi.
Pongezi kwenye chuo chetu hiki cha VETA kwa kazi nzuri sana ya kuwanunulia vifaa. Mngewakabidhi milioni 50 ambayo nyinyi mmenunua, yamkini milioni 50 hii baadhi ya vifaa wangenunua na baadhi wangebadilisha matumizi. Kwa hiyo ni kushukuru sana mkurugenzi wa kanda pamoja na mkurugenzi mkuu wetu wa chuo hiki cha VETA kwa maamuzi haya sahihi. Kwa hiyo hongereni, hata kuna haki ya kuwapigia makofi. Hongereni. Nimethibitisha upande wa vifaa vyetu vya utayarishaji wa chakula viko 17 na vya TEHAMA viko 17. Yaani seti zote zimekamilika. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa, ndugu zangu wa Moravian, mkuu wa chuo pamoja na baba mchungaji, na imekuwa vizuri sana unapofuatana na watumishi wa Mungu. Tunaamini kwenye utumishi kuna nidhamu, kuna uaminifu. Ndio maana kila wakati Mheshimiwa Rais anasema tuendelee kumwombea, kwa sababu watumishi wa Mungu wako karibu sana na Mungu. Hata hutaki kuamini leo, amini ninayokuambia hapa, kwa sababu kila muda, kila wakati wanaomba, kila wakati wanamlilia Mungu. Kwa hiyo ukiona kuna amani hii na utulivu huu, wapo watumishi wa Mungu wanaosimama kwa kazi hii. Sasa naamini vifaa hivi vinavyokabidhiwa, mna kazi ya kufuata yale kama walivyosema. Wataendelea kufuatilia, lakini lengo kubwa ni kuleta tija kwamba vijana wetu sasa ambao wanaenda kujifunza, tunaenda kupunguza ule mzigo mkubwa wa vijana kuwa tegemezi katika familia, kwa sababu watakapopata hii taaluma inawasaidia. Tunaamini sasa nyinyi muwalete vijana wote, msiwabague. Mwisho, vijana wote. Asije akasema tu anayekuja kumfundisha pale ni wa nini? Ndio maana chuo cha VETA kinatoa kwa mfano hapa, mfano hai, VETA wamegharimia ukarabati wa chuo cha vijana pale Iyunga kwa shilingi milioni 69. Pia wamegharimia ukarabati wa chuo cha Mbeya Trade School milioni 50. Hebu angalia, hawajabagua. Wamewapa walemavu wamepata, hao wengine wamepata. Na nyinyi hivyo hivyo waje vijana, kwa sababu hawa vijana ni taifa hili letu la Tanzania.
Akipokea vifaa hivyo, mchungaji Leonard Kamwela ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, kwa niaba ya Askofu Alini Kisacheo ameipongeza VETA kwa kutoa msaada huo na kuahidi kuvitunza.
Kanisa la Moravian linashukuru sana tena sana kwa msaada huu uliotolewa kwenye chuo chetu cha Moravian pale Kadege. Tunapokea kwa mikono miwili, lakini tunashukuru sana kwa jinsi mlivyotoa msaada huu pale vijana wa aina mbalimbali bila kufuata Dini wanajifunza mara pale. Nakumbuka hata walimu wengine walikuwa Waislamu wako pale wanafundisha. Kwa hiyo kanisa letu la Moravian huwa linahudumia watu bila kufuata dini. Watu wa jinsia zote wanajifunza pale. Kwa hiyo tunasema asante kwa jinsi ambavyo serikali imeona umuhimu wa kuhudumia kile chuo cha VETA, chuo cha Kadege pale, kwa jinsi kinavyoweza kuhudumia vijana wengi wanajifunza pale badala ya kuhangaika mitaani.
Katika kuhakikisha vyuo vya ufundi nchini vinatoa wataalamu bora, VETA mbali ya kutoa vifaa hivyo imekuwa ikitoa mafunzo kwa wanafunzi katika tasnia mbalimbali na kuvifungia vyuo visivyo na sifa. Taarifa hii imeandaliwa na Ezekiel Kamanga na kusomwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.